Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa kituo cha kiroho cha Fransalian kinachomilikiwa na mapadri wa shirika la Mtakatifu Francis wa Sale, jimbo Katoliki la Morogoro.
Mhashamu Baba Askofu Lazarus Msimbe, Askofu wa Jimbo la Morogoro,
Adhimisho hili linakwenda sanjari na kubarikiwa kwa altare na tabernaklo ya kanisa la kituo hiki, na linaongozwa naye Askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro, Mhasham Lazarus Msimbe SDS.
Reverend Father James, mkuu wa shirika la wamisionari wa Mtakatifu Francisco wa Sale kanda ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Padre Matthew, the Director of Fransalian Spirituality Center, mapadri wote, mashemasi, watawa wote wa kike na wa kiume, wanakwaya wote, wafanyakazi kutoka TV Tumaini Media, majirani zetu, waamini wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni Mary Yuda. Tumsifu Yesu Kristo.
Leo tumekusanyika hapa kama familia moja kumshukuru Mungu kwa makuu aliyotutendea katika maisha yetu, tukiwa na nia moja ya kumrudishia sifa tunaposherekea kumbukumbu ya mtumishi wa Mungu Padre Peter Mary Mamia, ambaye ni mwanzilishi wa mashirika mawili ya kimisionari, shirika la mapadre wa misionari wa Mtakatifu Francisco wa Sale pamoja na masista wa Msalaba Mtakatifu. Padre Peter Mary Mamia alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 1790. Alibatizwa na kulelewa katika mazingira ya kumcha Mungu hadi alipojiunga seminari mwaka wa 1807 na alikuwa padre mwaka 1813. Alimtumikia Mungu kwa upendo na alikuwa mstari wa mbele katika kuishi maisha ya jumuiya, sala na ibada. Tukiwa na furaha hiyo ya kukumbuka mtumishi wa Mungu Padre Peter Mary Mamia pamoja na yale aliyotuachia katika maisha ya kitawa, leo Fransalian Spirituality Center itafunguliwa rasmi na kubarikiwa na Mhasham Baba Askofu Lazarus Msimbe, askofu wa jimbo la Morogoro. Lengo la kituo hiki. Kituo cha kiroho kilichoanzishwa na wapadre wa misionari wa Mtakatifu Francisco wa Sale kinafanya kazi chini ya kauli mbiu Live Jesus, Ishi Yesu, kikirejea mafundisho na maisha ya msimamizi wao Mtakatifu Francisco wa Sale. Dhamira yake kuu ni kuelimisha na kuwawezesha walei, watawa na mapadre ili wawe viongozi wa kiroho na waeneze Injili ndani ya kanisa la Afrika. Kituo hiki kinatoa kozi mbalimbali zikiwemo theolojia na maisha ya kiroho, utume wa familia, semina, ushauri wa maisha ya ndoa na familia. Vipindi hivi vimewekwa ili kuongeza uwezo wa washiriki kukua kiroho, kiteolojia, kiuchungaji, kibinadamu na kiakili, na hivyo kukua na kujitolea kwa kina zaidi kuishi tunu za Kikristo katika maisha yetu. Hivyo basi, tujumuike kwa pamoja tukielekeza mioyo yetu kwa Mungu, tukiomba neema na baraka zake katika kutimiza mapenzi yake. Mtumishi wa Mungu Padre Peter Mary Mamia, tuombee ili tuweze kujitoa na kufuata mfano wako wa maisha ya unyenyekevu, sala na ibada. Nipende kumkaribisha Padre James, mkuu wa shirika la mapadre wa misionari wa Mtakatifu Francisco wa Sale, kanda ya Afrika Mashariki, kwa ukaribisho.
Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Morogoro Lazarus Msimbe, Father Matthew, mapadri wa shirika letu Father Augustine na mapadri wengine, wakuu wa shirika, masista, Kwaya kutoka Mkambarani, mabroda na wote waliokusanyika hapa, waliojenga jengo hii wapo. Nina furaha moja leo ya kuzindua nyumba hii na kuwakaribisha ninyi kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba hii. Bila kupoteza muda, na kukaribisha wote, namkaribisha askofu na wote waliokusanyika hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana Mungu wetu ili apende kubariki maji haya tutakayonyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchemi ya uhai na chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo Bwana tuimarishwe. Ukubali chemchemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tukujongee na tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutabariki sasa chumvi. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioiagiza kwa njia ya Nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote patakaponyunyuziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuze mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa katika Kristo, kabla ya kuingia ndani na kubariki majengo haya, itafuata hatua ya kukata utepe ulioko mbele ya jengo hili, na napenda kumkaribisha Mhasham Baba Askofu Lazarus Msimbe akiongozana na mkuu wa shirika Padre James kwa ajili ya kukata utepe huu.
Tutaanza kubariki jengo kabla ya kukata utepe. Bwana awe nanyi. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Mungu tunaye msifu kwa moyo mmoja na sauti moja, atujalie kwa Roho wake tupate kuishi kwa amani na utulivu pamoja na wenzetu kama wafuasi wa Kristo. Ee Mungu Mwenyezi, uwe na watumishi wako wanaoanza kuishi katika nyumba hii ya kiroho leo, wakipiga magoti na kuomba baraka yako. Wanapokaa humu wapate kimbilio kwako, Wanapotoka humo wafurahie ukarimu wako. Wanapoingia ndani yake wafurahie kikamilifu urafiki wako, hadi wayafikie kwa furaha makao walioandaliwa ndani ya nyumba yako, unaishi na kutawala milele na milele. Maji haya yatukumbushe ubatizo wetu katika Kristo aliyetukomboa kwa kifo na ufufuko wake. Amina. Amani ya Kristo na itawale mioyoni mwenu, neno la Kristo likae nasi kwa wingi, ili yoyote tuyafanyayo kwa neno ama kwa tendo, tuyafanye yote kwa jina la Bwana. Amina.
Makofi na vigelegele. Asante sana. Napenda kumkaribisha Padre James na Padre Augustine kwa ajili ya to unveil the plaques which are on both sides of the building. Na zoezi la kubariki majengo yote linafuata. Tunamwomba Mhashamu Baba Askofu Lazarus Msimbe, Padre James na Padre Japhet wataungana kwa ajili ya kubariki majengo haya. Wanakwaya mtatuongoza kwa nyimbo na wengine tutabaki hapa kwa ajili ya maandamano ya ibada ya misa.
Tunaanza maandamano ya ibada ya misa takatifu. Mbele kabisa wataanza watumishi wenye chetezo, msalaba na mishumaa. Watafuata wageni wote waalikwa, wanakwaya, watawa wa kike na kiume, na mwisho kabisa mapadre wote pamoja na baba askofu. Karibuni wanakwaya.
Wapendwa katika Kristo, linafuata zoezi la kubariki altare pamoja na mimbari. Tukae tusikilize kwa ufupi maana ya altare na mimbari zitakazobarikiwa. Mbele yetu kuna altare yenye sehemu 12. Altare ni Yesu mwenyewe aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Sehemu hizo 12 zinaashiria mitume 12 wa Yesu Kristo. Mitume hawa walichaguliwa kwa kusudi maalum la kueneza neno la Mungu, kuhubiri upendo na kuleta tumaini katika ulimwengu mgumu. Kama mitume hao, sote tumepewa wito wa kueneza habari njema, kuleta matumaini na furaha kwa wale wanaohitaji, tukikumbuka Yesu ni mwanga wetu. Mimbari ya neno la Mungu. Mimbari ya neno la Mungu imegawanyika katika sehemu 4.
ambapo ni mahali pa kukutana na ujumbe wa wokovu kupitia wainjili wanne ambao ni Mathayo, Marko, Luka na Yohani. Kama walivyotangaza neno la Mungu, mimbari hii itakuwa sehemu takatifu ambapo ujumbe wa neno la Mungu utatangazwa na kupokelewa na kuishi mafundisho ya Kristo katika maisha yetu na kujenga jamii iliyo na msingi na imani, upendo na huduma. Tuelekeze pia mawazo yetu kwenye mimbari ya kuanzia na kumalizia ibada ya misa ambayo ipo upande wa kushoto kwangu. Mimbari hiyo ina sehemu saba, kila moja ikiashiria moja ya sakramenti saba za kanisa. Sakramenti hizi ni njia muhimu ya neema zikituongoza katika safari yetu ya kiroho na kuimarisha uhusiano wetu wa Mungu. Kwa kila sakramenti tunapewa mwanga na nguvu ya kuishi imani yetu kwa njia ya vitendo. Tunaalikwa tuishi kwa mujibu wa mafundisho hayo, tukitafuta kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kwa haya mafupi tuliyoyasikia, napenda kumkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya kubariki altare na mimbari, na baada ya hapo ibada ya misa takatifu itaendelea, na mara baada ya sala ya Baba yetu, Baba Askofu atabariki tabernakulo inayoashiria uwepo wa kweli wa Yesu Kristo katika mwili na damu yake.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu wapenzi, jumuiya yetu inafurahi sana inapokutanika kubariki altare hii, tukiwa na mioyo iliyoinuliwa na ibada hii. Tunamuomba Mungu ili matoleo ya kanisa yatakayowekwa juu ya altare hii ayaangalie kwa wema na awapokee watu wake kama dhabihu ya daima. Utukuzwe e Bwana Mungu wetu, ambaye ulipokea sadaka ya Kristo iliyotolewa juu ya altare na msalaba kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, na kwa upendo wa kibaba unawaita watu wako kuadhimisha ukumbusho wake katika meza hii, meza yake. Basi e Bwana, tunakuomba uitazame altare hii ambayo tumeijenga kwa ajili ya kuadhimisha mafumbo yako, iwe kiini cha masifu yetu na shukrani, iwe altare ambamo tutatolea sadaka ya Kristo katika fumbo. Altare hii iwe meza ambamo tutamega mkate uletao uzima na kunywa kikombe cha umoja. Altare hii iwe chemchemi ya maji ya wokovu yasiyokoma. Hapa tumkaribie Kristo, jiwe lililo hai, na ndani yake tukue tukiwa hekalu takatifu. Na juu ya altare ya moyo tutolee sadaka ipendezayo, Utukufu wako inayofanywa kwa utakatifu wa maisha. Sote tujibu, atukuzwe Mungu milele.
Atukuzwe Mungu milele.
Sasa tutaendelea na utukufu kama ipo.
Sala ya leo ile tunachukua ya kumshukuru Mungu au ya kawaida ya
Sali misa ya shukrani.
shukrani.
Ee Mungu, unawahurumia na kuwasikiliza daima watumishi wako wanapokumbwa na dhiki. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala na katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, sura ya 2 aya ya 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Waandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi wangu umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Wanifuata.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo katika ibada ya misa takatifu na ni yenye nia ya kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa aliyowajalia ndugu zetu wa Fransalian kujenga na kukamilisha kituo hiki cha kiroho. Tulianza na kubariki maji, lakini nia hasa kubariki majengo yenyewe ili yaweze kupata baraka ya Mungu kabla hayajatumika. Na tumepewa maelezo mazuri sana, lengo la kituo hiki ni nini. Lakini pia tulipokuja hapa kanisani tumeelezwa vizuri kuhusu hii ambo, yani hizi mimbari, lakini pia na altare. Kama mlivyoona Tulipofika hapa hatukuibusu hii altare, ni kwa sababu ilikuwa haijabarikiwa bado, lakini toka sasa na mimi baada ya kuibariki niliibusu, na manake kila tutakapoingia hapa mapadre wote yani padre yoyote anapokuja kwenye altare ni lazima aibusu. Lakini yani kama kuna wale concelebrant wote lazima waibusu, ila wakati wa kutoka ni yule aliyekuwa anaongoza misa tu ndio anayeibusu altare kadiri ya wataalamu wa liturujia. Sasa ili tendo la kubusu altare, kuna baadhi ya waamini hawalielewi na wanalitafsiri tofauti kabisa. Baadhi ya waamini wanasema mapadre wote ni wachawi, mapadre wote ni wachawi, kama sivyo yani wameitoa kafara. Yani kila padre lazima atakuwa ametoa kafara, au babake au mama yake au ndugu yake. Na hivyo usiwaone hivi mapadre hawa ni hatari sana. Wanapoingia kanisani, kila padre anakuwa na mfupa wa mtu yule aliyemtolea kafara, na anapofika pale altareni anauweka ule mfupa kwenye altare, anaushusha, anauweka ule mfupa kwenye altare, alafu anaendelea na misa. Alafu mwisho wa misa padre anarudi tena pale altareni kuchukua mfupa wake ule aliotolea kafara, anauchukua anakwenda nao. Si mnaona mpangilio ni mzuri, mtu unaweza kuamini, si ndio? Habari hiyo sio ya kweli kabisa. Sisi tunatoa heshima kwa altare ambayo Yesu alitolea sadaka kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kwa hiyo ile habari ni ya upotofu kabisa, na mtu asiye na imani, asiyeelewa anaweza akadhani ni ukweli. Napenda nitoe pongezi nyingi sana kwa ndugu zetu wa Fransalian, Baba Provincial na kamati yako na wanachama wote watawa wote wa Fransalian kwa kazi nzuri mnazozifanya hapa jimboni, na hii kazi pia ambayo tunaibariki leo na kumshukuru Mungu ni kazi ambayo ni lazima tuwapongeze sana na kuwashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi. Haya majengo ni mazuri sana, yanapendeza sana. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa sijawahi kufika hapa, nilikuwa nayaona kwa mbali. Kila nikitafuta muda nije nashindwa, kila nikitafuta muda nije niangalie nashindwa. Lakini leo nilipofika hapa basi nimeangalia majengo hayo, nilipoingia ndani nikaangalia na huko nako kukoje. Kwa kweli niseme ukweli, wivu mimi sina, isipokuwa roho inaniuma. Mimi sina wivu, ila roho inaniuma. Nadhani hata baadhi ya watawa wengine nao vile vile hawana wivu, isipokuwa roho inawauma. Yaani kabisa jinsi ninavyoona baadhi ya watawa hapa, yani hawana wivu kabisa, isipokuwa roho inawauma kwamba wenzetu wamejenga kitu kikubwa na kizuri kama hiki. Kwa kweli wanastahili pongezi kubwa na wanastahili shukrani, tuwape shukrani kwa sababu kituo hiki kitaleta manufaa makubwa kwa watu wengi, na nadhani kwa hapa Morogoro hatukuwa na sehemu nzuri zaidi au nyumba nzuri ya kiroho, kituo cha kiroho. Sasa hiki kitakuwa ndio namba moja. Kwa kweli tunawapongeza na tunawashukuru sana sana. Nyewe watawa wa mashirika mengine, kama mna wivu au Inawezekana hamna wivu ila roho zinawauma. Basi mfanye ubunifu kama wenzenu walivyobuni. Kuna vitu vingi vya kufanya katika jimbo letu la Morogoro. Fanyeni ubunifu, mvifanye ili viweze kusaidia familia ya Mungu, isaidie kanisa na jimbo la Morogoro. Basi tukija kwenye masomo yetu, somo la kwanza. Somo la kwanza, Mtume Paulo anaeleza kwamba yani anaishi kimwili na kiroho ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kwa Kristo. Imani aliyokuwa nayo kwa Kristo. Nilipofika hapo nje nikasoma kule juu kabisa, kuna maneno yameandikwa, Live Christ. Live Christ, yani umuishi Kristo. Ukimuishi Kristo utakuwa na maisha. Utakuwa na maisha kama alivyosema Paulo hapa kwamba ana maisha kimwili na hata kiroho kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kwa Kristo, Kristo aliyekufa akafufuka akamkomboa. Kumbe sisi sote tunaalikwa kumuishi Kristo. Kwa kumuishi Kristo ni lazima tuwe na imani, na imani ile ndiyo inayotuponya. Yesu kila alipowaponya watu aliwaambia kabisa wazi kwamba imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Kumbe sisi ni imani ndiyo itakayotuponya, ni imani ndiyo itakayotuokoa. Kumbe kituo hiki kinatoa mwaliko wote wanaokuja kwenye kituo hiki kwa ajili ya kupata huduma ya mafundisho ya teolojia, mafundisho ya imani na maadili na kadhalika, yaani waweze kupata maisha kwa njia ya imani, waweze kumuishi Kristo, na ndipo watakuwa na maisha. Huo ndio ujumbe utokao katika somo la kwanza. Na hivyo basi ni mwaliko kwamba kituo hiki kitawapa watu wengi maisha ya kiroho, lakini na maisha ya kimwili pia, kwa kuwajengea imani ndani ya mioyo yao. Katika somo la Injili tumepewa mwaliko wa kuwa chumvi ya dunia, mwaliko wa kuwa mwanga wa ulimwengu. Chumvi inatutendea mambo mengi, lakini nitaeleza matatu kwanza. La kwanza, chumvi inaashiria, ni ishara ya usafi. It is a sign of purity. Chumvi yenyewe ukiangalia nyeupe na rangi nyeupe inawakilisha usafi. Usafi. Chumvi jinsi inavyotengenezwa inatokana na jua lakini na bahari. Basi jua linapiga ule mvuke yani baadaye ndivyo chumvi inavyotengenezwa, wataalamu mnafahamu. Kumbe prosesi zake mpaka inakuwa tayari, yani ni usafi, na inapokuwa tayari kweli ni safi nyeupe na inawakilisha usafi. Kumbe kituo hiki cha kiroho cha Wafransalian kiwe ishara ya usafi wa kiroho kwa watu wote wanaokuja hapa kupata mafundisho ya kiroho au ya kiteolojia. Waondoke hapa wakiwa wasafi kiroho.
Jambo la pili ambalo chumvi inatutendea ni kwamba tunafahamu kabisa wazee wetu zamani walikuwa hawana friji. Hawana friji. Kumbe kutunza vitu vinavyoharibika ilikuwa ni ngumu kwao. Lakini walipata mang'amuzi na wakaona kwamba chumvi inaweza ikatunza vitu visiharibike. Kwa hiyo wakichinja mnyama mbuzi au mnyama mwingine hawawezi kukula wakamaliza kwa siku moja. Basi wanatafuta chumvi, wanatia kwenye ile nyama, wanatia tu chumvi ya kutosha kwenye ile nyama. Ile nyama haiwezi kuharibika, inaweza kukaa muda mrefu hata zaidi ya wiki bila kuharibika. Kumbe chumvi inatumika kwa ajili ya kutunza vitu visiharibike. Kumbe ndugu zetu wa Fransalian, kwa kuanzisha kituo hiki cha kiroho, mtusaidie ili watu wote watakao kuja hapa kupata mafundisho ya kiroho na ya kiteolojia na mengineyo waweze kuondoka hapa wakiwa wao wenyewe wametunzwa, wasiharibike tena, na waende wakawasaidie watu wengine, wasiharibike kiroho, wasiharibike kiroho. Jambo lingine ambalo chumvi inatutendea ni kutia ladha kwenye chakula. Walio wengi wanajaribu kuiepuka chumvi siku hizi, wanakula kwa mashaka mashaka, wengine hawali kabisa kwa sababu ya pressure au mambo mengine. Lakini chumvi ni muhimu sana kwa ajili ya kuleta ladha ya chakula, lakini pia inahitajika sana kwa afya zetu kwa ajili ya kuimarisha mifupa mwilini. Kuimarisha mifupa mwilini pamoja na kuleta ladha, lakini inaimarisha mifupa mwilini. Kuna watu ambao walishawahi kwenda hospitalini wakaambiwa kwamba wewe inaonekana chumvi ya madini yale huna ya calcium yanatengenezwa na chumvi. Kwa hiyo wanampiga drip za chumvi au wanamshauri akaongeze matumizi yake ya chumvi. Kumbe chumvi kama inaongeza ladha katika chakula, basi natumaini kabisa ndugu zangu wa Fransalian, kwa kuanzisha kituo hiki na mtafanya jitihada zote ziwezekanazo ili watu watakao kuja hapa kupata mafundisho ya kiteolojia na ya kiroho waondoke hapa wakiwa wamepata utamu wa maisha ya kiroho, waonje ile ladha kweli ya maisha ya kiroho, waone ladha, waone utamu wa kuwa pamoja na Kristo, waone utamu wa kumpenda Mungu, waone ladha na hamu ya kuwapenda ndugu na jamaa zao. Hayo ndiyo matatu tuliyoyapata kutoka kwenye Injili sehemu hiyo ya kwanza, ambayo tunaambiwa ninyi ni chumvi ya dunia. Sisi sote tuwe chumvi ya dunia, hasa kwa kuzingatia hayo matatu. Tusiwaachie Wafransalian peke yao. Lakini sehemu ya pili anasema kwamba Mathayo anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sote tunafahamu kabisa kazi ya nuru. Kitu cha kwanza, nuru, yani mwanga, taa ukishaiwasha uiweki kwa kuificha, bali unaiweka sehemu ya juu ili iweze kazi yake iweze kuangaza. Sasa ukiiweka chini ukaificha, maana haitafanya kazi yake vizuri. Na ndio maana hata hizi taa zinawekwa juu, haziwekwi chini. Zinawekwa juu ili ziweze kuangaza huku chini kote. Ukiona taa ziko chini, ujue hayo labda ni mapambo au mbwembwe tu, lakini taa kwa kawaida zinakaa juu ziweze kuwaangaza watu. Kumbe tunapo ambiwa kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, tusijifiche kama Wakristo, tusijifiche kama watawa.
Ni lazima tuonekane mbele za watu, na muonekano huo basi uwavute waone kwamba kwa kweli kumbe walikuwa katika giza. Kuna watu wanapenda giza, lakini hawajatambua umuhimu wa mwanga. Lakini watakapouona huo mwanga, wakaona faida ya mwanga, watasikitika sana, kwa nini walikuwa wanakaa gizani? Kwa nini walikuwa wanakaa gizani? Mwanga kazi yake ni kuangaza. Kumbe sisi kama Wakristo tuna kazi, ni ishara ambayo watu wakituona basi wajifunze kumpenda Mungu, wajifunze kumpenda Mungu. Kuna msemo mmoja unasema kwamba ishi kana kwamba, yani mtu ambaye hamjui Mungu akikufahamu wewe atamjua Mungu kwa sababu ya kukufahamu wewe. Lakini hiyo itokane na maisha yako, yaani jinsi utakavyoishi vizuri. Mtu ambaye hamjui Mungu aweze kumfahamu Mungu kwa sababu ya kukufahamu wewe. Hapa kuna hiki kikaratasi. Hii ni siri, kuna jina la mtu huku, mimi ninalisoma mimi mwenyewe tu, siwaambii huku kuna jina la nani huku mbele. Na mimi ni yangu muone huu mshumaa, ni yangu muone huu mshumaa. Lakini sio mshumaa tu, lakini na maneno yaliyoandikwa hapa. Make me a visible sign of your love for all. Unifanye mimi kuwa ishara ya upendo wako kwa watu wote. Hayo maneno na huo mshumaa unaowaka unamaanisha kile kitu ambacho Mathayo ametuambia leo kwamba nini? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Make me a sign, make me a visible sign of your love for all. Unifanye kuwa ishara inayoonekana ya upendo wako kwa wote. Hayo maneno yana ujumbe mzito. Sote, kila mmoja ayaweke maneno haya mdomoni mwake na moyoni mwake, kwamba kila mmoja awe ni ishara inayoonekana ya upendo kwa watu wote, kwa Mungu na kwa watu wote. Mwanga una kazi nyingine. Kazi nyingine ya mwanga ni kuonya, kuonya au kuelekeza. Mwanga unatusaidiaje kuonya au kuelekeza? Hebu chukulia mfano tu wa traffic lights, taa zile za barabarani. Nasikitika sana mji wetu wa Morogoro wote eti una mataa yale yako sehemu mbili tu, alafu watu tunataka liwe jiji Morogoro. Taa za barabarani ziko mbili tu, maeneo mawili tu pale, sijui Msamvu pale katikati hapo, alafu na kule nani Tumbaku kule ndio kuna mataa sehemu mbili tu. Aibu sana hii. Lazima tuongeze mataa jamani. Sasa kazi ya taa ni kuonya. Ukifika kwenye mataa Yaani utake usitake, lazima uangalie zile taa zinakutaka ufanye nini. Kama ikionekana ni green ya kijani, maana inakuelekeza wewe nenda tu. Kwa hiyo mwanga kazi yake ni kuelekeza au kuonya pia. Kwa hiyo inakuelekeza, mwanga ule wa kijani unakuelekeza. Sasa hapo unaweza kwenda ni amani tu. Yaani ni salama, ni salama, pita. Lakini ikiwaka taa ya njano inakuonya kwamba ewe sasa uwe makini hapa, yani haijulikani kama salama au sio salama hapa. Yaani inabidi uwe makini. Tazama vizuri kulia na kushoto kabla hujapita. Lakini taa nyekundu, taa nyekundu kazi yake ni kuonya bwana, yani usithubutu kabisa kupita hapa. Sasa hivi yani hiyo nyekundu ikiwaka usithubutu kupita. Utaleta maafa hapa, utamwaga damu. Usipite, inakusimamisha nyekundu. Kumbe ni sehemu ya mwanga, ni sehemu ya taa. Kazi yake ni kuonya na kuelekeza. Kumbe ndugu zangu wa Fransalian, ninyi muwe chombo na ishara ya upendo kwa watu wote, hasa kwa kazi mnazozifanya za kuwafundisha watu maisha ya kiroho na teolojia hapa. Ndugu zangu wa Fransalian, muwe kweli mwanga unaoonya na unaoelekeza kwa wote watakaokuja kupata mafundisho ya kiteolojia na ya kiroho. Waonywe, waelekezwe namna bora ya kuishi maisha yao ya kiroho yaweze kumpendeza Mungu na binadamu kwa ajili ya wokovu wao na kwa ajili ya wokovu wa watu wengine, na lakini kwa ajili ya kumpa sifa Mwenyezi Mungu na utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tumwelekezee Mwenyezi Mungu nia na maombi yetu kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Francisco,
Mungu muumba wa vyote, tunawaombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, mashemasi na wale wote wanaolitumikia kanisa, waendelee kulitumikia kwa furaha na amani. Ee Bwana. Tunaiombea Fransalian Spirituality Center Ili pazidi kuwa mahali pa upendo na sehemu ya kukua kiroho. Pia tunawaombea viongozi wote ili Mungu aendelee kuwajalia neema ya kuyatimiza mapenzi yake kupitia utume huu. Ee Bwana.
Hayo tunakuomba kwa imani na matumaini kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tutabariki Siborio, Kalisi na Patena. Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Tuombe. Ee Bwana Mungu, kwa furaha tunaweka juu ya altare yako vikombe hivi kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya Kristo ya Agano Jipya. Vyombo hivi vitakatifuzwe, kwani humo mwili na damu ya mwanao vitatolewa na kuliwa. Tunakuomba Ee Bwana, tunapoadhimisha sadaka isiyo na doa hapa duniani, tutiwe nguvu mpya na kujazwa Roho wako kwa sakramenti zako, hadi tupate kushiriki karamu yako pamoja na watakatifu katika ufalme wako. Utukufu na heshima ni vyako milele na milele. Tutaitikia, atukuzwe Mungu milele.
Atukuzwe Mungu milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukurani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye tuwe kwako sadaka ya timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Francisco Sale na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Lazarus Msimbe, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya huruma yako, Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele na utukufu wako kwa nchi ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unatujalia ulimwengu vema wote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku,
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Sasa tutabariki tabernakulo. Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Mwenyezi Mungu uliye asili ya baraka zote, tunakuomba sasa ubariki tabernakulo hii ambamo mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo utahifadhiwa na kuliwa. Tunakuomba watakaotumia tabernakulo hii wapate mafaa ya kimwili na ya kiroho kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Ewe Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima, unapenda kuwafunulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie tuzidi daima kuelekea utukufu tunaotumainia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutafanya kwanza maandamano ya kuweka Ekaristi Takatifu kwenye tabernakulo, alafu matangazo mengine yatafuata. Kwa hiyo kwa sasa tutapiga magoti tuimbe wimbo wa Ekaristi. Tutakaa kimya kumtafakari Yesu Kristo tuliyempokea na ambaye yupo kwenye siborio. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Na mtazamaji, tumefika tamati ya adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa kituo cha kiroho cha Fransalian kinachomilikiwa na wamisionari wa Mtakatifu Francisco wa Sale katika eneo hili la Kinguruila, Jimbo Katoliki la Morogoro. Adhimisho hili limeongozwa na askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Lazarus Msimbe, akiambatana na wamisionari wa Mtakatifu Francisco wa Sale na watawa wengine ambao wanafanya kazi katika Jimbo Katoliki la Morogoro na sehemu mbalimbali. Kwaya ambayo imemwimbia Mungu katika adhimisho hili ni kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Sale kutoka parokia ya Mgolole, kigango cha Mkambarani. Mimi naitwa Mary Binti Yuda, kwa niaba ya mwenzangu Innocent John, asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante, tumsifu Yesu Kristo.